Hilo swali ehe.
Kuna bilioni 30 ziko benki. Simba ashiki sharubu.
Eh?
Simba sio wa kushikwa sharubu.
Hizi bilioni 30 ambazo amezisema mwekezaji Mohamed Dewji hapa vipi? Mbona kama kuna sintofahamu? Na jana mashabiki wengi wakati wanatoka nje walikuwa wakizungumza ya kwamba mbona mwenyekiti Murtaza Mangungu hakupewa nafasi kuzungumza na hadhara ambayo ni wanachama wake.
Wewe nikwambie, unajua kumtetea Mangungu ni kazi sana.
Kumtetea
Kumtetea Mangungu ni kazi. Mangungu ameenda clown. Ametuambia wale viongozi wako pale kwa niaba yani nini, huruma, sijui nini, yani ustaarabu na uvumilivu, si ndio?
huruma, hisani.
Sio kanuni na sio katiba.
Kwa Simba siku hizi ina huruma.
Maana sasa mimi nashindwa kuelewa, ni uvumilivu pia umesababisha anyimwe maiki au imekuwaje? Mangungu kumtetea ni kazi. Wale waliozungumza jana ndio viongozi wa Simba. Kiukweli Mangungu utamtetea mpaka lini? Leo anaongea hivi, kesho vinatokea vingine. Kama yeye ni mwenyekiti wa Simba ndio kiongozi, kwa nini jana asipewe maiki? Katiba ya Simba salituambia haiwatambui wale kama viongozi, inamtambia yeye kama mwenyekiti. Kwa nini yeye hakupewa maiki akaongea? Kwa hiyo kumtetea Mangungu mimi kwa kweli nimechoka na avumilie litakalotokea ndio hilo hilo.
Sasa Mchome, kuna uchaguzi vipi, mnaenda tena kumchukua Mangungu?
Mimi ninavyofahamu utawala wa Mangungu hujaisha. Kwa mimi nadhani unaisha mwisho wa msimu huu, msimu wa 26 27, yani mwakani ndio kuna uchaguzi.
Mwezi wa 7 mwakani ndio.
Kwa mimi ninavyofahamu, I don't know wenzangu mnafahamu nini.
Dhafa sawa.
Kwa hiyo nadhani Mangungu tunaye na alisema ukiwa mvumilivu unadhalilika. Mara kachagua.
Kuna watu niliwasikia walikuwa wanasema ya kwamba yale maneno ya Haji Sunday Manara mara 10 mfululizo Yanga bingwa, nadhani huenda yakaanza kujionyesha na dalili huwa zinaanza kujionyesha.
Yeah.
Wamemaliza mlongo wa kwanza, msimu ujao kwa Yanga hii ambavyo ninavyoiona.
Na nilivyosikia kikao alichokaa jana kumwambia Manqoba Ng'iti Yanga, waliambia hivi vikombe vitano tumevifuta, tunaanza moja.
Nimeviona pale wakati wa kitambulisho vilikuwepo
Yaani wakimaliza pale na kuvifungia store havitoki tena, waanza kutafuta kombe mpya la kwanza.
ambao tarehe 12.
Wanaenda kukamilisha makombe ya ligi kuu matano tena, yani misimu mitano wanaanza tena target mpya. Target ya kwanza ya miaka mitano wamemaliza, wana target ya miaka mitano ya pili. Kwa hiyo kwangu mimi I don't know sijui ni wazungumziaje, lakini wana deserve kuwa hivyo kwa sababu unaona hata uwekezaji wao ni mkubwa kwa kweli. Pamoja sana.
Asante.